By taking.
Chuo Kikuu cha Kenyatta kilizindua rasmi utafiti barani Afrika maarufu HERI kuhusu stadi za maisha na elimu ya maadili inayoashiria hatua kubwa katika kuendeleza utafiti wa elimu unaoongozwa na Afrika na kuimarisha uhusiano kati ya ushahidi, sera na mazoezi. Utafiti huo ulioko chini ya mradi wa kuunganisha elimu katika mpango wa Afrika unaweka Chuo Kikuu cha Kenyatta kama kitovu cha kikanda cha kuzalisha utafiti wa ubora wa juu unaohusiana na sera.
Advancements. If we do that, we are going to contribute to a real transformation of society. So this center, in my view, is very profound and must really seek to impact these skills that are 21st century. They call them 21st century skills. And I think it was Mugasha who just mentioned, Sam, I don't know where you're sat here. I think it is him who mentioned that increasingly we have to train our students to operate in an environment that is unpredictable. Someone has said that we have to train people for current jobs and for future jobs. That we need to work very closely with the universities, with the centers that are being created in the various places, so that that data can come to us. We can work on that data, translate that data into policies. Those policies get translated into action on the ground, and in my view, that translates into transformation of society.
We will ensure that our students are not just academically proficient, but are also equipped with the values and the competencies required for holistic development.
Chuo Kikuu cha Nairobi kimetakiwa kushughulikia kwa uangalifu mkubwa shughuli za malisho katika msitu wa chuo hicho.